Ni wangapi wanaopeleka mabinti zao au vijana wao? Jamani, wafundisheni hawa ndoa nini. Mimi nilifanya paka session za bure, nikasema kila Jumamosi vijana waje, tuko na session za bure kuhusu ndoa. Wallahi hawaji. Ndoa yenyewe, nikisema ndoa kuwa ni ile nikah aqdi inayofanywa na ndio ya muhimu zaidi, labda na watu wawele lima, lakini ndoa leo imekuwa ni gharama. Kama huna milioni husimamisha harusi leo. Pesa za kukodi holi zitapatikaniwa, pesa za kupikwa biriani zitapatikaniwa, pesa za kutengenezwa kadi zitapatikaniwa, pesa za kukodishwa veli la mwanamke atakalovaa litapatikaniwa, pesa za kukodishwa wenye kupiga goride litapatikaniwa, pesa za kupewa mtu wa kuja kupiga video itapatikaniwa. Lakini ukisema 5,000 ya session za kufundishwa wale wanandoa itakuwa hakuna. Mmoja aliniambia wazi wazi, nilipomwambia kama ni ofisini session moja twalipia 5,000, kwa hiyo mkileta 10,000 tutawapa session tatu mke na mume. Aliniambia wakati wa Mtume pia akifundisha alikuwa akipokea 5,000, lakini yeye hakujiuliza wakati wa Mtume holi zilikuwa zikilipwa 200,000. Ikifika kuwa ni masala pesa, wakiona dhahiri yake ni masala ya dini, huwa la dini lile mbure. Nendeni haji basi bure, kuna la dini kushinda haji? Nendeni, panda boti, jahazi, uende ndao mimi nda Mungu ile, nenda kangie Maka kama tatwa kwako, utaambiwa ulipe pesa kutoka hapa.